Karibu sana AYO TV, na leo AYO TV tunaye Esha Buheti, mwigizaji maarufu, na utakumbuka ndani ya siku mbili hizi hapa aliweza kushare na sisi habari ambayo si nzuri kidogo, ni kuhusiana naye kupata ajali ya gari akiwa njiani kuelekea nyumbani kwao Tanga, yakamkuta ale, lakini uzuri Mungu akamsaidia, ametoka salama yeye na watu ambao walikuwa nao kwenye gari. Sasa tumepata nafasi leo ya kuzungumza naye kupitia hii hapa interview ambayo ni exclusive. Karibu sana Esha, mzima?
Mi mzima Vido.
Pole kwa ile iliyotokea.
Asante.
Limeshtua wengi na wengi walikuwa hasa wanataka kujua kuhusiana na afya yako, eh?
Mi kama unavyoniona, sinaniona niko sawa alhamdulillah. Na uzuri umenikuta kazini kwangu, that means Mungu ni mkubwa. Kiukweli mi mwenyewe baada ile ajali nililia sana baadaye, yani nililia afu nikamuuliza Mungu, nimekutendea nini? Mbona mimi nimetoka mzima hivi? Yani unajua unapata kama shock fulani, akili hazikai sawa. Lakini mi naomba tu niwatoe wasiwasi, niko mzima, sijaumia hata ukucha.
Ulienda hospitali ama mzima tu kwa sababu unajiona kila kiungo kinafanya kazi?
Sijaenda hospitali, sasa si mzima, yani sijaguswa, hakijanigusa kitu. Sasa naenda hospitali kufanya nini?
Ya, unaweza kukuta kwa ndani labda.
Hamna bwana Vido, usinitishe.
Sawa, wengi wakati unaielezea kwa mara ya kwanza walihusisha na mambo mengine, hasa uliposema umekutana na nyoka ukampisha, baadaye ukaona ng'ombe ghafla.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuelezea mazingira ya yule ng'ombe alivyotokea, na wewe unahisi inaweza ikawa kama hivyo ambavyo wengine wanafikiria?
Safari kwanza kiukweli naweza nikasema sijui nilikuwa naonyeshwa kwamba kuna tatizo, kwa sababu a day before nilimwambia mamangu mdogo natamani twende na basi, mbona najiona nafsi yangu nzito sana kudrive. Na yeye akanichomekea, ukizingatia huu mwanzo wa mwaka, lakini nikamwambia no, kwa sababu mimi no, mbona tunaenda mara nyingi haijai kutokea. Sema kuna vitu nilikuwa navihisi mpaka tunaondoka hapa. Tumetoa gari hapo nje, nikamwambia mimi naomba nipaki gari hapa pembeni nisali. Nikaomba sana. Nakumbuka neno la mwisho niliongea, nikamwambia Mungu, mimi si dereva, dereva ni wewe. Basi tukaanza safari, tumeanza safari vizuri. Tumefika Wami, tumevuka kijiji cha kwanza, I think kinaitwa Mandela. Cha pili nahisi sikukisoma vizuri, cha tatu kinaitwa kwa Mkole, nahisi kwa Mkole. Lakini kabla hatujakifikia hicho kijiji ambacho mimi nimepatia ajali, yani alikatiza nyoka. Nyoka alikuwa ni mkubwa afu ni mrefu. Mi kawaida tu ni muoga wa nyoka. Basi yule nyoka nilivyomwona, afu kumbuka mimi ndo nilikuwa dereva, pembeni yangu kwa mamangu mdogo. Akili yangu kanituma nikimkanyaga yule nyoka vibaya labda ataingia kwenye tairi atufuate ndani. Basi mimi nikampisha, nikasubiri amepita. Alafu Mungu alivyo mkubwa, siku hiyo hatukuwa tunapishana na magari, nasikia kulikuwa na ajali mbele imezuia barabara. Ehe. Basi tulivyompisha yule nyoka, mimi nikaendelea na safari. Mimi ni muoga sana kwenye kuendesha spidi. Kwa hiyo mimi baada ya pale nikaanza kukanyaga tu mafuta kawaida. Sasa nafika mbele, yani ni kama 1 na 2. Yani sijui wale ng'ombe ni wawili walitokea wapi. Niliona tu ng'ombe mkubwa mbele yangu anakuja mbio, yani anatoka tu hivi anakatiza, alafu mimi ndo niko hapa. Kwa sasa nikasema kushoto kwangu ni korongo refu, kulia kwangu ni korongo refu. Nikasema nikimkwepa huyu mimi nimekufa. Ninachokumbuka nilifunga macho afu nikamwambia Mungu nisaidie, afu nikakanyaga mafuta. Lengo la kukanyaga mafuta nimrushe, kwa sababu light ningeenda na mwendo ule ule, yule alikuwa anaingia na kioo cha mbele anakuja kunikalia. Na angenikalia yule nisingeona, kwa sababu kwanza nilikuwa nawaza hizi pembe zikiniingia sijui hivyo, umenielewa? Kwa hiyo mimi nikapeleka gari. Kupeleka gari nikasikia tu kishindo kikubwa. Yaani ninachokumbuka tu nilipeleka tu gari nikasema Mungu nisaidie. Baada hapo nikaja tu kushtukia watu tu wamejaa, wanagonga madirisha. Tokeni. Mimi nikamwambia naomba kabla ya yote mamangu mdogo usitoke, naomba mimi nitoke. Nilivyotoka nikasimama.
Wanagonga, wana mind mmegonga au watu kama wanataka kuwasaidia ile.
Yani tokeni, tokeni, Fungua dada, fungua.
Okay.
Yani mimi kama nilipata shock, unajua. Nikatoka nikajiangalia, kumbe natembea sija katika sehemu. Nikamwambia mamangu mdogo toka. Akatoka na yeye yuko mzima kabisa. Naenda mbele naangalia gari yangu. Afu huwezi amini Mungu alinipa ujasiri sana. Sema ile sehemu ilikuwa haina network. Kwa hiyo nikazunguka kwanza, nikaliangalia gari vizuri.
Kwa nikapata picha kwamba huyu ng'ombe nilivyompiga, nilichokitaka ndo kilichotokea. Kwa hiyo alirushwa, alivyorushwa akaja akaangukia kioo cha nyuma ya gari, pembe ikakita kwenye nani, kwenye buti, afu yeye ndo akabiringita akaingia kwenye ile korongo.
Okay. Ina maana alikufa ile ng'ombe.
Alikufa hapo hapo. Basi baada ya hapo wale wanakijiji uzuri walinitambua. Wakasema huyu msanii mwigizaji, pigeni simu polisi, dada hujaumia? Nikamwambia hapana. Sasa mimi muda ule yani nimepata kitete. Sema niliacha gari wazi. Lakini uzuri walikuwa wastaarabu sana. Wakapiga simu polisi, polisi wa Wami hawakuchukua hata dakika 30 akaja.
Hakuiba kufanya.
Kuja pale wenyewe wakawa wananiambia nini kimetokea, wale wanakijiji nikawa naelezea, wakaniambia ungemgonga yule nyoka. Nikamwambia mimi nimeogopa. Wakasema kiukweli dada, mshukuru Mungu wako kwa sababu kuna ajali zinatokea hapa, haijai kutokea ajali afu gari ikabaki barabarani. Ajali zote tulizozishuhudia hapa gari linaenda kwenye korongo na mtu amekufa. Juzi juzi tu amekufa wanakuwa 22 pale juu. Wewe umewezaje kusurvive? Yaani haijawahi kutokea mtu kagonga ng'ombe afu akatoka hajaumia, hajafa afu yeye ndio kaua ng'ombe. Mimi niliwaambia tu Mungu mwenyewe ndio amepanga, unajua kila kitu ni ahadi. Basi baada ya pale polisi wakaja, tukafanya utaratibu, gari yangu ikavutwa mpaka Wami. Baada ya kuvutwa pale polisi tukaandikisha, then nikamwambia mimi najisikia vibaya, kama moyo wangu unaenda mbio afu kichwa kinauma, naomba mnionyeshe sehemu ambayo ina hoteli. Wakaambia hapo hoteli mpaka Msata. Nikamwambia basi naomba mfanye hivyo. Polisi akatoa gari yake na dereva akasema mtamwekea tu mafuta nendeni. Tukapelekwa mpaka Msata pale. Mimi nikachukua chumba na mamangu mdogo. Kiukweli yani sikupata muda wa kupumzika kwa sababu baada ya pale sasa ikabidi sasa tuanze kujulisha ndugu. Mtu wa kwanza alipigiwa mume wangu, wakwe zangu, yani sasa hapo watu wakawa wanaambizana. Lakini sasa mume wangu baada ya kuona gari akajua mimi nimeumia, tunamficha. Watu wengi walijua mimi nimeumia tunawaficha, lakini haikuwa hivyo. Basi tumekaa ile siku ya kwanza, polisi wale walitushughulikia vizuri sana kiukweli. Kwanza naomba nitoe shukrani kwa ule ni mkoa Chalinze ni nini?
Kipolisi.
Sielewi hivyo hivyo, lakini naomba nitoe shukrani zangu kwa polisi wa Wami na Chalinze. Tumepokelewa vizuri sana, umenielewa? Basi baada hapo ikabidi mimi nipumzike, lakini sasa simu, message, watu wanataka kujua niko hai nini na nini. Ma interview yakaanza pale. Ndio nikaposti nikamwambia jamani, mimi nimepata ajali lakini gari ndio imeumia, ila mimi ndio niko salama kabisa. Manake alikuja msanii mwenzangu hapa akawa analia kweli, Irene Paul. Nimepigiwa simu naongea naye Irene analia, ananiambia unanificha. Nikamwambia Irene mimi mzima. Basi nipigiane hata video call unione. Yaani Irene alikuwa haelewi. Alilia sana Irene Paul sana maskini, kwa sababu mimi nakaa naye jirani hapana, hii safari alikuwa anaijua.
Ah, okay.
Basi baada ya hapo mimi nikamwambia mama mdogo, mimi nahisi nahitaji kupumzika, tuone process nyingine kesho zitakuwaje. Basi nikalala pale. Kesho yake ambayo ilikuwa ni jana, mume wangu akaja na mdogo wake. Kabidi twende kule Wami tukafate maagizo, tupeleke document ambazo zinahitajika kule kwa ajili ya kutuandikia ramani kupeleka kwenye insurance. Tulipofika kule tukaambiwa bwana, hizi vitu saini nini, mhuri wa mwisho unatolewa Chalinze. Kwa hiyo ikabidi tutoke pale twende Chalinze, lakini wakati huo nikawaomba nifanyeni ustaarabu, mimi siwezi kuondoka nikaacha gari yangu huko. Naomba mnitafutie watu ambao watanifikishia gari Dar. Kwa hiyo wakaja pale tukawalipa. Gari ikaanza safari na sisi tukaanza kwenda Chalinze. Kwa hiyo tulipofika Chalinze mambo ni yale yale. Msanii maskini, hii gari tuliona hivi na hivi. Basi tukapokelewa pale, yani kila kitu kikafanyika siku hiyo hiyo. Tukapewa zile document, tukaja zetu Dar.